Huku vifaa vya plastiki vikitupwa na kuchukuliwa kuwa taka na kuchafua mazingira. Shirika lisilo la kiserikali Pwani Youth Network ambalo linapatikana katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale kwa ushirikiano na Voluntary Service Overseas na lile la Women Reducing Adolescents yaliungana kunatifisha mazingira katika mtaa wa Bangladesh, kaunti ya Mombasa. Huku wakiwarai walemavu kushiriki katika zoezi hilo, afisa mkuu mtendaji wa Pwani Youth Network Alfred Sigo alisema ushirikiano na washikadau wengine utachangia kuboresha maisha ya wajasiriamali mbali na kuondolea wakazi wa mtaa huo athari za kushuka kwa magonjwa.
It's estimated that there are a lot of waste that is disposed every day. But are we really able to clean up all this waste that is disposed? And that's why we are coming together, together with schools, community, youths, women, and also the most affected with climate change, to clean up the world, but also to create awareness.
Naye mratibu wa mradi wa Voluntary Service Overseas John Ooko alitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kuimarisha mipango yake ya kuzoa taka kutoka mitaani.
Regulation on extended producer responsibility is something that we want young people, women, persons with disability in the sector to push more for manufacturers and producers to be more accountable.
Kwa upande wake, Susanna Cheng wa shirika la Women Reducing Adolescents alisema shirika lake halikusanyi taka pekee bali pia hutoa ajira kwa vijana na kuwapa mafunzo kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira.
Our community, I deal with the garbage collection in terms of the boxes, the glasses, and the plastics, which I bring to PYN, then we sell to them, of which I tend to reduce pollution in our community.
Eric Omondi ambaye ni kijana katika eneo la Bangladesh alisema shughuli hiyo inatoa ajira kwa vijana ambao walikuwa wametumbukia katika lindi la matumizi ya madawa ya kulevya, maoni yake yakiungwa mkono na Evans Otieno ambaye ni kijana mwenye ulemavu kuwa uchafuzi wa mazingira umekuwa na madhara mengi ikiwemo kusababisha magonjwa yanayoletwa na uchafu.
Project imenisaidia kama mimi kijana mwenye, kiangalia kwa vijana wengine huwa sana sana kama you are an idol, most of them they are using more drugs so.
Na hii mradi ya plastic sana imebenefit youth pamoja na watu wote.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.